Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Natumaini uko poa kabisa kabisa. E bana, tumeweza kukutana na jamaa ambaye of course naweza nikasema ni mwanachuo ambaye ameweza kutrend mitandaoni kwa moja kati ya video ambayo imeweza kuzua gumzo kubwa sana, mambo ya connection. Tunafahamu bwana, masuala ya connection, wanafunzi wa chuo wanakuwa wanaongoza kwa kasi ya ajabu sana. Nini siri? Tutafahamu mengi kutoka kwa jamaa hapa ambaye tunafahamu kwa jina la Kiredio. Oi, mambo vipi?
Fresh kabisa mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nianze na kusema pole,
Ah, shukrani sana mwanangu.
maana sio mchezo.
Ah, ili jambo mimi nilikuwa naliona. Mimi kwanza ngoja nikwambie. Mimi ni bingwa wa kutafuta connection. Yaani nikisikia connection ya FM. Kwanza wana wananiamini mimi. Yaani mwanangu lazima, oh, Kiredio haiwezekani wewe video hauna. Kwa hiyo nimekuja kuelewa kwamba hii jambo la waumiza vipi wale ambao waga video zao zinavuja. Kwa sababu mimi nimekaa tu hivi, unapigiwa simu upokei, zinaingia SMS, Insta unatafutwa kila saa, watu wanakuja wanakudm, mwingine anakutukana, wengine nini. Yaani zile pole ndo zinauma sasa. Ah, mna pole rafiki yangu, sema Mungu wangu. Mbona mimi video siioni? Yaani video yangu lakini mpaka sasa hivi sijaiona.
Okay, sawa. Tutarudi kuzungumzia kiundani kabisa. Kwanza nataka tufahamu unafahamika kwa jina la Kiredio. Nini maana ya Kiredio kwanza, au jina lilikujaje?
Ah, Kiredio ni jina ambalo nimetoka nalo darasa la 3.
Darasa la tatu. Ilikuwaje? Ilikuwa fundi redio au
Ah, unajua kuna zile moment mwalimu hayupo afu wanafunzi wanapiga kelele. So mimi nilikuwa naongea sana. Mwalimu akiwa yupo nakaa pale mbele naanza kupiga story, watu wanacheka, watu wanacheka. Sasa napiga story shangaa mbona watu hawacheki, kumbe kuna mwalimu alikuwa dirishani. Akanisikiliza. Alivinya akasikia, sasa njoo ukawaambie pale ofisini ulichokuwa unaongea. Kwa mimi nimeenda ofisini pale ni mdogo, alafu mimi sasa hivi ndo unaona ufupi huu? Hapa ndo nimerefuka. Nilikuwa kadogo fulani hivi.
hapo marefu?
Hapo naongea. Kwa hiyo ofisini nimeongea, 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 mama akasema, hebu mtoto kama Kiredio huyu. Kwa hiyo alirudi darasani. Yule Kiredio yuko wapi? Kaite chaki. Kiredio sijui madaftari. Kwa wanafunzi unajua kimsingi msingi wanafunzi wanaanza kucheka, ah, Kiredio, Kiredio, Kiredio. Kwa jina langu lajulikana ndugu hapa nikisema naitwa Vincent. Watu wanataka, oh, kumbe Vincent. Kiredio ndio kwa kwanza darasa la 3 mpaka leo.
Okay, sawa. Chuo mwaka ngapi sasa?
Niko mwaka wa 3, ni mwaka wa mwisho. Maana ninachokisomea mimi ni miaka 3. Kwa hiyo niko mwaka wa mwisho hapo Ardhi University.
Mbali na connection ambayo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo, nataka kufahamu kuna tukio lolote ambalo nyuma uliweza kulifanya na likawa kubwa kuliko hili?
Matukio ila zile kali ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu kila mtu anafuatilia, kila mtu anataka kuona hiyo video. Lakini matukio ambayo ni makubwa yapo mengi ambao wanafunzi wa vyuo wananifuatilia na wanajua kabisa Kiredio amefanya kitu fulani. Kwa mfano, mimi niko Cheka Tu. Nafanya stand up comedy Cheka Tu. Cheka Tu inafahamika. Kwa mtu anasema, Cheka Tu tunamuonaga Kiredio yuko Cheka Tu. Lakini tofauti na hapo nimeshafanya show zangu mwenyewe. Nishafanya show Mzumbe nikajaza. Kuna picha fulani hivi kama msanii fulani hivi nimepiga hivi bango fulani watu wamenyanyua tochi huko nyuma, uwanja huko umetapika. Watu dogo vipi? Lakini juzi pia nimetoka Mwanza nifanya show kubwa, wanachuo na wanajua hii biashara vizuri. Kwa hiyo mambo makubwa yamefanyika, ili limekuwa kubwa, nataka na ili liende mjini.
Mwaka wa tatu connection inasumbua mtandaoni. Hebu tuambie siku ya kwanza unapigiwa simu kwamba bwana, tunasikia au tumeona kwamba tumeona connection yako, ulijisikiaje?
Situation ilivyokuwa, unajua sometimes mimi nilikuwa sina simu, nilikuwa nimezima data. Na najua kabisa nikiingia bank, nikiingia mtandaoni nitakuta labda SMS kadhaa, SMS kadhaa. Sasa ni kwamba unaingia mtandaoni, ushaingia hivi WhatsApp ukakuta SMS nyingi. Alafu kabla hujazifungua SMS inaonekana kwa pale juu, unakuta SMS imeandikwa pole, sijui nini, usijali rafiki yangu, ni kweli. Nikasema nini? Kwanza mimi naogopa. Unaanza kwanza kwenda kwenye upande wa status. Usikute labda nilipost labda ka video ka uongo, status kameenda, hamna kitu. Naingia hivi Insta ndugu yangu. Sijui nini wants to send you SMS. Wewe mtu akiwa request SMS pale ni nyinyi. Nikasema nimeharibu. Nimefanya nini? Naanza kufungua hivi nakuta video, yaani kila mtu anaulizia video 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 video. Nikasema Mungu wangu. Unajua unaweza kuwa unasema mimi sijafanya kitu kama hicho, lakini ukuta ulienda mahali ukalewa, ukarekodiwa. Kwa nikawa na wasiwasi, lakini kila naendelea video sioni, video sioni. Kwa hiyo inazidi kuniumiza sana. Nimeshatafuta na watu wakubwa. Kuna viongozi wamenitafuta, kuna watu wakubwa ambao wako kwenye media kubwa zaidi, siwezi kuwataja hapa. Lakini kwa sababu ni wananichukulia mimi kama mdogo wao, wamenitafuta, Kiredio hii na hii kweli, sijui tulia, punguza jazba, kama una event yako relax. Fanya video. Haya ndo, hii ndo maisha ambayo umeyachagua. Kuna vitu vingi vinakuja mbele yako. Kwa hiyo mimi nimeichukulia hivi, hata nikiingia sasa hivi kwenye simu yangu hapa, lazima tukute kuna mtu sasa hivi anaulizia, mwingine ananitumia screenshot. Oya, mbona kwenye group lako huku Yudomo anaulizia video yako? Naambia basi mwanangu aendelee kuitafuta, akiiona mnisaidie na mimi. Yeah, ndio hivyo.
By the way, una michezo hiyo?
Mimi sijawahi kufanya mapenzi. Mimi sijawahi kufanya mapenzi. Yaani watu wanaweza kusema nachekesha, lakini mimi ni muoga kwanza.
Nampenda Mungu, lakini mimi ni msanii. Haya mambo nikiyaendekeza wanawake wataniua. Mimi wanawake wanakujaga DM, wasichana wa chuo natoa clip zao wanakuja DM, wengine marafiki zangu, mitego mengi. Sasa kila ukijiachia tu ndugu yangu, sasa hivi ningekuwa sijui niko hospitali. Yani kwa hiyo nimejitunza, nasubiri nichukue degree yangu. Yaani ni degree ya IT, mimi nasomea IT. Degree ya IT mimi nitaongezea pale na virginity, degree ya virginity. Nikimaliza nitaenda nitaitoa babu.
Kwa hiyo tumaanishe kwamba Kiredio bado ni bikra
Mimi bado sijai kufanya mapenzi. Kwa hata video naamini haipo kabisa. Kwa hiyo mimi nipo tunacheka na wanawake, ni marafiki zangu, ni mashabiki zangu, lakini bado yani mimi mambo bado sijaanza ndugu yangu.
kabisa kabisa.
Sijawahi kufanya mapenzi kabisa.
Wanasema kwamba mwanaume kufika umri uliofika wewe afu asijue nini mwanamke anamaanisha, najua zile kwamba yawezekana akawa sio riziki.
Kwa naweza nikawa naonekana kwenye jamii sio riziki. Sasa mimi ninachokifanya labda kwa sababu watu wakipiga makelele kwamba sio riziki, siku ambayo naanza namweka mtu mimba. Mtoto huyu hapa na mtoto wangu huyu hapa, kama mara ya kwanza nimefanya, mara ya kwanza hiyo mimba, mtoto wangu huyu hapa. Kwa hiyo bado sijafanya mapenzi, sijawahi kufanya mapenzi, lakini mimi ni mzima kabisa. Yeah.
Moment ambayo ilishakukuta labda uko na binti kwa mara ya kwanza chumbani, naweza nikazungumzia hivyo, na ukatoka salama, nini ambacho ulikifanya na ukatoka salama? Maana najua lazima uko na usumbufu hapa na pale.
Nilifanya ujinga mwingi. Yaani kwenye pointi za kufikiria kwamba imebaki hicho tu ziko nyingi sana. Unajua mmeshafanya kila kitu, umeshashika kila mahali. Kwamba pointi iliyobaki ni hii hapa. Naambia tu naogopa, naogopa, naogopa. Au sina mood, sina mood. Kwa hiyo wasichana wengine, yani kwa msichana tumeshaachana naye kwa sababu hiyo tu. Na naenda kutangaza kwa marafiki zake. Rafiki yangu kwa sababu mimi nina story mbaya huko. Rafiki yangu kwa sababu ndio maana anajichekesha chekesha. Na mimi clip zangu ukiziangalia, nimedili na wadada sana. Mimi clip zangu nadili na wadada. Na kuna muda ili wawini wadada inabidi kuna muda ufanye kama yani kuna video zangu mfano ukiziangalia napindisha fulani mdomo, wanakuja ku comment kama huyu jamaa ni mzima kweli. Kwa hiyo akiangalia mbona jamaa anadili na wadada. Afu wanawake mara walio karibu nao wanasema mbona jamaa haonyeshi dalili zote za kuwataka.
Leo unazungumza kwamba wewe ni bikra.
Leo nimeenda kujaribu. Leo nitasema sana.
Noma.
Ndio hivyo ndugu.
Maswala ya kuvaa kama mwanamke kwa upande wako kwanza unachukuliaje ukiwa kama ni moja kati ya watu ambao wanachekesha au wachekeshaji?
Okay, hii ni sanaa. Ukiamua kuichukua sanaa, uvae kama mwanamke, usivae kama mwanamke, watakuongea. Kwenye kila unachokifanya lazima watu waongee. Mimi sijafikia kuvaa kama mwanamke. Wala sitakuja kuvaa kama mwanamke. Siwezi kuapa hivyo, lakini nategemea na hela zitakazokuja mbele. Unajua madeni yanaweza kaja mbele kwamba Kiredio sikia, sisi tuna brand yetu hapa, tutangaze vaa kama hivi, shika padi. I mean, wanashanielewa. Shika padi tukupige picha milioni 10. Mimi nani? Yaani kuvaa kama mwanamke kwamba mimi sifanyi hizo, mtafuteni Dulvani. Kwa mimi nashikilia watu wanamparamia Dulvani, sijui anavaa kama mwanamke. Mimi wala sijai kucomment. Wala sijai kuona ubaya kwa Dulvani. Dulvani mtafuta riziki, anapa na I mean watu unaona Dulvani anaendesha maisha yake kutokana na kuvaa dera, kuongea. Kwa hiyo ni kazi yake. Kwa hiyo kwenye sanaa usiseme kwamba mimi sitakuja kuvaa kama mwanamke. Hii ni biashara yako. Hii ni character, unapoa character yoyote. Wewe mwanangu cheza kama mwanamke. Kwa nini usicheze na umechagua biashara? Yeah.
Uko Cheka Tu.
Ndio.
Hebu tuzungumze kidogo mahusiano yako wewe mpaka pale Cheka Tu yalikuwa vipi ama bado yako vipi?
Mahusiano yangu mpaka nimefika Cheka Tu nilijitafuta. Kwa sababu lazima ufight. Mimi nimeanza na MC Pilipili. Siku nafanya show kwa MC Pilipili, kwa mzungu alikuwa pale. Akaniona. Alivyoona kweli nilivyoona kumapproach kwamba jamani mimi nataka kujiunga Cheka Tu, ikawa ni rahisi sababu ameshaniona. Nifanya mazoezi Cheka Tu kama miezi 5 hivi. Sijapewa nafasi. Ikatokea nafasi nikafanya. Ikawa kizuri, kikaonekana. Kwa hiyo ikawa ni muendelezo. Na mpaka leo mimi bado nipo Cheka Tu. Hii jambo langu sio kwamba eti sijui kuna nini na nini. Mimi niko na wanachuo, nafanya show zangu za chuo, lakini mwisho wa mwezi kama Cheka Tu wanafanya show Mlimani pale, mtaniona. Msiponiona sio jambo la kuuliza, maana Cheka Tu kuna wachekeshaji zaidi ya 20. Show moja Mlimani City inabidi waende wachekeshaji 10. Kwa kuna 10 wana perform, 10 wanapumzika. Kwa hiyo basi kwenye 10 wa kupumzika, mtaona nimekaa pale VIP naangalia show. Na kwenye show yangu hii hapa kuna surprise kibao ambayo moja wapo inaweza ikatoka ndani ya Cheka Tu. Lakini pia hawa watu wa Cheka Tu wananisupport kwenye hili jambo, kwa sababu huyu ni mwanetu, tunamlea hapa, anafanya kitu kikubwa. Kama ameamua kupiga step kwenda vioni, kwa nini tusimsupport? Kwa hiyo mzungu yeye juzi alinicheki. Anitumie poster yako ya show, nikamtumia. Cheka Tu hii poster wameshaipost. Kienda kwenye page ya Cheka Tu hiyo washaipost.
Shemeji yetu naye kapost
Shemeji.
Esma Platinumz.
Esma Platinumz ameposti.
Tunakuuliza vipi, tuliona kule, maana kitu akishikilia koyo bana lazima naye.
Sasa unajua, ngoja kwanza nikwambie. Kwa mfano mimi hapa tuongee tu, mimi Kuna wasanii sasa hivi wameanza kunifollow. Wakina J, I mean wakina Jay Melody, kuna baadhi ya watu wakubwa wameanza kunifollow. Naona kabisa wanasema ah, Fazali ameweza Walikuwa sio washikaji.
Na walikuwa sio washikaji kabisa.
Sasa Jay Melody mimi Dulla Makabila juzi amenifollow. Dulla Makabila ameingia live akani invite mimi nikaingia naye live. Na mpaka sasa sijakuona na Dulla Makabila mimi. Lakini mwanangu tumechat naye, mwanangu unafanya vizuri na kukubali kinyo hadi niliposti. Kwa watu wakubwa kuna ambao wananifuatilia mimi tayari direct. Lakini kwa mzungu kuna baadhi ya watu wakubwa zaidi wanamfuatilia. Wakina Diamond wamemfollow. Kwa hiyo mzungu akiposti jambo langu, Diamond akipita pita ataliona tu. Kwa hiyo mwenyewe kama atakuwa maana nalo, ile nikafanya vitu vingine zaidi atasema ah, kuna kipindi fulani ulimpostije, kwa mtu anaona ah, udogo kafanya vitu fulani. Kwa hiyo kama akiposti ya Koi, Esma akiona ni vizuri kwangu. Akiposti Joe Master, Diamond akiona, sijui nani akiona, ni nzuri kwangu. Kwa hiyo ndo jinsi jina linavyozidi kutembea.
Mmoja kati ya watu ambao wanashamrisha, wanafanya pia hata muziki kuweza kunoga zaidi ni wachekeshaji pia. Hebu tuzungumzie kidogo Diamond Platinumz, labda ushakutana naye, labda kupiga naye story au kuna baadhi ya vitu ambavyo mnaweza kubadilishana kwa hapa na pale.
Ndugu yangu, yani Diamond sijui ni hela yule jamaa. Yaani kama yalivyo ngumu unaweza ukaona mwenzako anahesabu pale 100,000 hivi afu wewe unaiona tu hivi lakini sio ya kwako. Kwa hiyo Diamond kuna namna anapita machoni kwako pap, lakini hayuko, hana muda na wewe, hauongei, yani huwezi kuongea naye. Kwa hiyo cheka tu pale kuna wachekeshaji wameshakaa na Diamond, wameongea naye. Lakini kwenye hapo mimi bado sijapata nafasi ya kukaa naye kuongea naye. Anakuja tu, sometimes tuko cheka tu mazoezi, anakuja na wenzake pale. Yuko na mabodyguard, yuko na wenzake. Oh, uko hapo, wewe ni nani? Yani unataka Diamond yakwaje? Wewe mwenyewe tu unakuwa unakaa kwanza unamwangalia sema ah, ndio jamaa mdogo hivi. Ah, sema ipo siku moja tutakaa tutaelewana, tutaongea kuhusu mimi ninachokifanya, ananisaidiaje, naenda mbele. Kwa hiyo Diamond namuonaga tu. Yaani kwenye ukaribu wa macho yangu ashafika labda mpaka hapa hivi kwamba ndio huyu hapa sasa. Umwambie nini? Atakusikiliza. Fanya kitu kwanza, nenda nenda hata siku moja kiredio njoo nikusikilize, inakuwa rahisi.